بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Kosa la 31 na 32 na 33, pia na 34, adamu al-inayati bil-Fatiha wal-lahnu fiha, kutotilia umuhimu suratul Fatiha na kukosea katika sura hiyo. Qala mithla kasri llami fil alamin, mfano wa kutia kasra lamu katika alalamin ni kosa linalotokea kwa wanaosali kutia kasra lamu katika alalamin. Alhamdulillahi rabbil alamin, kusema alhamdulillahi rabbil alamin kwa kasra lamu ni kosa. Pia fathu hamzati ihdina, kutia fatha hamza ya ihdina, kutia fatha ahdina hii ni kosa. Ihdina sirata, fi'l hada yahdi ihdi, sio ahda. Ahda ni kutoa zawadi. Tunasema ahdina, yani tupe zawadi, wakati hii ni kinyume, inabadilisha maana kabisa ya hii. Hii ni tuongoze njia iliyonyooka. Kwa hiyo ni ihdina sirat, sio ahdina sirata. Kadhalika dhammu tai fi an'amta, dhammu tai fi an'amta, kutia dhamma ta katika an'amta. An'amta alaihim, sirata alladhina an'amta, hiyo ndiyo sawa. Lakini dhammu tai an'amtu itakuwa wewe ndio unayeneemesha, si Allah. Ni kosa ambalo linaharibu kabisa maana ya Fatiha. Idhan katika makosa hayo dhammu tai fi an'amta, kutia dhamm ta katika an'amta. Watu wanasoma wengi au baadhi ya Waislamu wanasoma wanavyotaka wao, Yani hii suratul Fatiha mtu anavyotaka yeye au anavyojua yeye ndio anavyosoma, yani bora twende, bora kusoma, kama wanavyosema bora kusoma, bora kusoma Fatiha. La, la, sio bora kusoma, kusoma bora ndio kunakotakiwa, kusoma ilivyo sawa ndivyo inavyotakiwa, sio bora kusoma bora twende, hapana. Idhan dhammu tai fi an'amta alaihim, kutia dhamma ta katika an'amta alaihim, kuitia dhamma hii ta ni kosa. Wa nahu dhalik, na mfano wa hayo. Wa hadha wa ashbahuhu min al-lahni al-mukhilli alladhi yajibu tajannubuhu, kosa hili na mfano wake ni katika makosa yanayoharibu maana ya suratul Fatiha, ambapo ni lazima kujiepusha na makosa hayo. Wala yumakkanu fa'iluhu min al-imama, hamakinishwi mwenye kufanya kosa hilo na uimamu akaachiwa asalishe watu, huyo anayekosea makosa hayo yanayoharibu maana kabisa ya suratul Fatiha. Wala yumakkanu fa'iluhu min al-imama, hamakinishwi na kupewa nafasi mwenye makosa hayo uimamu wa kusalisha watu. Idh minhu ma huwa muhilun lilmaana, kwa sababu katika makosa hayo kuna ambayo yanabadilisha maana. Kadhammi tai an'amta, kama hiyo dhamma ya ta ya an'amta, hii inabadilisha kabisa maana ya kalima hili la an'amta. Allah ndiye anayeneemesha, kwa tuongoze njia ulioneemesha. An'amta alaihim, sura ambayo neema ambayo umewaneemesha baadhi ya viumbe vyako, tuneemeshe na sisi. Sasa unapotia dhamma ta ikawa wewe ndio unayeneemesha, sirata alladhina an'amtu, dhamma ya ta inamaanisha msomaji ndio anayeneemesha, ambapo ni tofauti kabisa na ni maana ambayo ni kinyume hata na aqida. Kwa hiyo kutia dhamma ta ya an'amta ni kosa kubwa. Qala wadhalika mufsidun lis-salah, Kosa hilo linaharibu sala, sababu wewe ndio wajifanya sasa ni Allah unayeneemesha watu. Kwa kosa hilo linaharibu sala, sala inakuwa ni batila, imebatilika kabisa. Hufai kuwa imamu wala maamuma pia hufai kuwa maamuma, ukasome kwanza. Mtu kama hajasoma atakiwa asome, na ni lazima kusoma Qur'ani, mtu ajue kusoma Qur'ani kama ilivyoandikwa, kama ilivyoteremshwa, asiswali na huku hajui. Naam, kama amesilimu jana juzi hajajua kusoma, naam, ataswali hivyo hivyo, alete adhkar katika Fatiha, alete adhkari ya kirukuu. Lakini kama mtu ni Muislamu, wewe umezaliwa Muislamu, wewe huna udhuru wowote, ni lazima usome sawa sawa na usali sawa sawa. Kwa hiyo watu wengi, Waislamu wengi wanaingia misikitini na hawajasoma vizuri, wanasoma kimakosa makosa, wanasoma kama wanavyotaka wao au kama wanavyojua wao, hasa hasa wale wanaoinua sauti zao wakati wa Fatiha, suratul Fatiha au sura nyingine, utasikia makosa yanayosomwa kwa baadhi ya maamuma. Utasikia tu akiinua sauti utasikia jinsi anavyosoma makosa katika suratul Fatiha. Kwa ni jambo ambalo kila Muislamu anatakiwa apatilize haraka haraka, asome, ajue Qur'ani inavyosomwa, hususan suratul Fatiha, kwa sababu ni nguzo katika nguzo za sala. Ikiharibika suratul Fatiha, mtu ikiwa anaikosea, sala yake inakuwa ni batila, kwa sababu ni nguzo. Ama sura nyingine zile hata ukisoma kwa makosa sala ni sahiha, lakini suratul Fatiha unapoikosea sala hiyo nzima inakuwa ni batila, haikusihi. Kosa jingine la 35, farqa'atul asabi, kuliza vidole, na hii ni baada ya sala. Farqa'atul asabi, kuviliza vidole na kuvivunjavunja vidole. Qala wadhalika min makruhati salati almanhiyi anha, hilo ni katika makruhu za sala yenye kukatazwa. Amma alfarqa'a faqad rawa Ibn Abi Shayba biisnadin hasanin an Shu'ba mawla Ibn Abbas qala sallaytu ila jambi Ibn Abbas fafaqa'tu asabi'i falamma qadaytu as-salata qala la amma laka tafqa'u asabi'aka wa anta fi as-salah. Asema imepokewa Ibn Abi Shayba kwa isnadin hasan kutokana na Shu'ba maula Ibn Abbas, asema nilisali karibu na Ibn Abbas, fafaqa'tu asabi'i, ikawa naviliza vile vidole vyangu. Falamma qadaytu salata, nilipomaliza sala, qala la amma laka tafqa'u asabi'aka wa anta fi sala, wewe waliza vidole vyako na huko katika sala. وقد روي النهي عن الفرقع مرفوعا من حديث علي عند ابن ماجه لكنه ضعيف غير منجبر. Imepokewa pia makatazo hayo ya farqaa, kuviliza vile vidole, hadithi marfu katika hadithi ya Ali inda Ibn Majah, lakini hadithi hii ni dhaif, ghairu munjabir, si yenye kuungwa na hadithi nyingine. Idhan jambo hilo la kuvunja vunja vidole aidha ndani ya sala au baada ya kumaliza kusali, ni jambo lasikika sana kwa kina mama, lasikika sana wanaposwali, wakimaliza kuswali wanavunja vunja vidole vyao. Sasa wamewarithisha wale waume zao pia, wakija misikitini wakimaliza sala ile salamu alaykum warahmatullah, anaanza kuvunja vunja vidole, maanake kamsikia mke wake au alimuona mke wake akifanya hivyo, na yeye naye kwa mapenzi ya mke wake anafanya. La, la, sio hivyo bwana. Sala haina cha mapenzi ya mke wala mapenzi ya nani. Sala ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, sallu kama raaitumuni usalli. Kwa jambo hili iwe ndani ya sala iwe ni nje ya sala, baada ya kumaliza, ni jambo ambalo halitakiwi. Kosa la 36, tashbikul asabi'i fi salati wa qablaha, kushikanisha vidole ndani ya sala na kabla ya sala. Tashbikul asabi'i fi salati wa qablaha, kushikanisha, inaitwa hivyo Kiswahili, ile kutia vidole hivi ndani, vidole vya mkono wa kulia kutia ndani ya vidole wa kushoto.
Kushika hivi ndio kushikanisha, kama Kiswahili ni hivyo. Tashbiku al-asabi'i fi salati wa qablaha, hii kushikanisha vidole iwe ndani ya sala na pia nyuma ya sala ni kosa. Wa huwa min almakruhat, ni katika mambo yaliyo makruhu. Wa an Ka'b ibn Ujra qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul idha tawalla ahadukum, akitawadha mmoja wenu, thumma kharaja amidan ila salah, kisha akatoka hali ya kukusudia kwenda kusali, fala yushabbikanna baina yadaihi, asishikanishe baina ya vidole vyake au mikono yake, fa innahu fi salah, kwani yeye yuko katika sala. Idha tawalla ahadukum thumma kharaja amidan ila salah, akitawadha mmoja wenu kisha akitoka hali ya kusudia kwenda kusali, fala yushabbikanna baina yadaihi, asishikanishe baina ya mikono yake, fa innahu fi salah, kwani yeye yuko ndani ya sala. Baada ya kutawadha anahesabika yeye yuko ndani ya sala, kwa hiyo asifanye hivyo kushikanisha vidole vya mikono yake. Alhadith rawahu Ahmad wa Abu Daud wa Tirmidhi wa fi isnadihi ikhtilafun. Wa rawa ad-Darimi wal Hakim wa ghayruhuma an Abi Hurairah marfu'an idha tawalla ahadukum fi baiti, akitawadha mmoja wenu nyumbani kwake, thumma ata almasjida, kisha akaenda msikitini, akaja msikitini, kana fi salah, anakuwa ndani ya sala hatta yarji, mpaka arudi nyumbani. Anahesabika kwamba yuko ndani ya sala hatta yarji, mpaka arudi nyumbani kwake. Fala yaf'al hakadha washabbaka baina asabihi, tunasema asifanye hivi na akatia hiyo kushikanisha vidole vya mkono wa kulia akavitia katika mkono wa vidole vya mkono wa kushoto, asifanye hivi. Qala idha tawalla ahadukum fi baiti, akitawadha mmoja wenu nyumbani kwake, thumma ata almasjid, kisha akaja msikitini, kana fi sala, huyo anakuwa katika sala kuanzia nyumbani kwake. Baada ya kutawadha anahesabika yuko katika sala, ina maana anapata thawabu hatta yarji, mpaka arudi nyumbani kwake. Fala yaf'al hakadha, asifanye hivi. Washabbaka baina asabihi, Mtume akashikanisha baina ya vidole vyake kuonesha kwamba asifanye hivyo. Wa dhahiru isnadihi siha, dhahiri ya isnadi yake ni kwamba ni isnadi sahihi. Hiyo ni kabla baada ya kutawadha, kabla mtu hajasali. Kadhalika siku ya Ijumaa wakati wa khutba, baadhi ya watu wanafanya hivyo huku wakisikiliza khutba, ni makosa kwa sababu bado hajasali, anahesabika yuko katika sala. Ama baada ya sala, kumalizika sala, waweza ukashikanisha vidole hivyo, wala basa fi dhalik. Lakini kabla ya sala Mtume amekataza hili kwa sababu hii ni maq'adu shaitan. Shaitani ndiye anayefanya hivi, shaitani ndo anayefanya hivi hasa kwa ajili ya kuharibu tu ibada ya mtu baada ya kutawadha. Qala fi tashbiki ahadithu ukhra ya'dudu ba'daha ba'dha, katika jambo hili la tashbik kuna hadithi nyingine ambazo baadhi yake hutilia nguvu baadhi nyingine, kuonyesha kwamba ni jambo pamoja na kwamba hadithi nyingi ni dhaifu, lakini alhadithu dhaifa idha taaddadat inakuwa ile hadithi inapata nguvu na kuwa hasan li ghairihi. Kwa hiyo katika hadithi, katika jambo la tashbik kuna hadithi nyingine ambazo ya'dudu ba'dhuha ba'dhan, baadhi yake hutilia nguvu nyingine. Kosa la 37, taqdimu imamin lisalah wa huwa laysa biahli lidhalik wa fihim man huwa khairun minhu, kumtanguliza imamu kwa ajili ya kuswalisha watu na yeye si ahli wa hilo, na yeye hastahiki kuswalisha watu. Wa fihim man huwa khairun minhu, na katika watu hao kuna ambaye ni bora kuliko yeye. Kumtanguliza huyo ambaye si bora ni makosa, atangulizwe yule ambaye ni bora kuliko yeye, asitangulizwe huyo mafdhul ambapo alfadhil yupo. Wadhalika mukhalifun limaqsudi limam, hilo lina khalif na kupinga makusudio ya uimamu. Wa huwa liqtida, makusudio ya uimamu ni kufuatwa yule imamu. Falimamu yanbaghi an yakuna faqihan qaria, Imamu anatakikana awe ni faqih, anajua ilmu ya fiqh na ni qari'an, ni msomaji wa Qur'an, hafidhun lilquran, liqauli nabii sallallahu alaihi wasallam, ya ummu alqauma aqra'uhum likitabillah, atawakalia uimamu yule msomaji wao sana wa kitabu cha Allah, yani yule aliyehifadhi ndiye anayetangulizwa. Kila aliyehifadhi ndiye anayetangulizwa kuswalisha watu, si yoyote tu mwenye kanzu nzuri na kofia nzuri ndio atangulizwe, la la la. Katika sala lazima mwenye kuhifadhi ndiyo anayetangulizwa kuwasalisha watu kuliko ambao hawakuhifadhi. Ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah, awakalie waimamu awasalishe watu yule aliyehifadhi katika wao kitabu cha Allah. Kuna hadithi fi Bukhari, baadhi ya kabila fulani, kama sikosei, kabila la Bani Salima, lilikwenda kwa Mtume sallam na kijana mdogo tu. Katika Bukhari imekuja aidha miaka 6 au 7 yule kijana. Wakaenda kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, sisi hatuna mwenye kuhifadhi isipokuwa huyu. Huyu ndio mwenye kuhifadhi. Basi huyu ndio imamu wenu. Huyu mwenye miaka 6 au 7, huyu ndio imamu wenu, awasalishe yeye. Hii ni dalili ya kwamba hata mtoto anaweza akasalisha maadam ni mumayiz. Mtoto mumayiz amehifadhi Qur'ani kuliko sisi wenye ndevu nyeupe, huyo ndo anayetangulizwa. Hakuna kwamba mtoto mdogo atakusalisha vipi? Wewe waweza? Huwezi, mwache mtoto asalishe. Kwa hiyo ni sunna pia mtoto kama hakuna mkubwa aliyehifadhi Qur'ani, atangulizwe mtoto asalishe, kwa sababu ndiye aliyehifadhi. Walillahi alhamdu, sasa hivi watoto wadogo wanahifadhi Qur'ani, miaka 7, miaka 8 wanahifadhi Qur'ani. Kwa hiyo hawa wanastahiki kusalisha watu kuliko mtu ana ndevu nyeupe kama mimi, hajui lolote kumbe. Sasa atasalisha vipi huyo? Pengine Fatiha pia haijui. Niliswali siku moja msikiti mmoja, ilikuwa safarini pale Horohoro ile boda ya Tanzania, nikapata pale, sijui ilikuwa gari nadhani iliharibika, nikaingia pale swala alfajiri nikasali pale, akatangulia yule imamu. No, subhanallah, ilibidi mvunje swala. Suratul Fatiha, Sheikh, Suratul Fatiha makosa makosa, si moja wala mbili. Ilibidi nivunje swala, nikasali peke yangu. Nilipomaliza nikamuita imamu, imamu umesoma wapi? Nimesoma sijui wapi. Mbona hujui Suratul Fatiha ulikosea hivyo? Ndio hivyo bwana, unajua sijasoma vizuri. Naambia basi ondoka hapa, nenda kasome. Naambia wazi, naambia nakupa nasaha, hapa huwezi kuswalisha wewe, hustahiki kuswalisha, huruhusiwi. Ile mihrabu si kitu rahisi. Kama hujasoma vizuri Qur'ani, hujahifadhi wala hujui kuisoma, nenda kasome, kwa sababu Suratul Fatiha ni nguzo katika sala. Basi nimesikia ustazi, nimesikia ustazi. Naambia ndio, usije nikakukuta tena hapa, sio umesikia tu. Kwa ni hivyo, watu wanajitangulizia tu, hatari, sio mchezo mihrabu. Qala almuallif yaqulu liqawli an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ya ummu alqauma aqra'uhum likitabillah, rawahu Muslim an Abi Mas'ud al-Ansari radiyallahu anhu. وقد قرر أهل العلم أنه لا يقدم للإمامة من لا يجيد القراءة. Wamekariri na kuthibitisha ahlul ilmi kwamba hatangulizwi kwa uimamu mtu ambaye hawezi kusoma, la yujidu alqiraa, hawezi kusoma, au man alayhi dhahiran ma'siyah, au ambaye ana maasiya ya wazi, au man alayhi dhahiran ma'siyah, au ambaye ana maasiya ya wazi, pia huyo hatangulizi kuswalisha. Wako wapi wenye takwa mpaka atangulize mtu huyo mlaji miraa, tena nje barabarani pale ala miraa, alafu awekwe imamu huyo? Vipi sasa? Au laysa bimahmudi sira, au yule ambaye mwenendo wake haujasifiwa, mwenendo wake haujasifiwa, ana mwenendo mbaya, sira yake mbaya, tabia zake mbaya, huyo pia hastahiki kutangulizwa na kuwa imamu wa Waislamu. Au almubtadi, au mzushi, mtu mzushi akitoka kwenye swala aenda kwenye burda, akitoka kwenye swala aenda kwenye maulidi, huyo vipi atakuwa imamu wetu? Hawezi kuwa imamu wetu.
Mubtadi akasalishe wenzake wazushi, asije kutusalisha sisi. Au alfasik, au mtu fasik asi, mtu asi pia hawezi akawekwa kuwa ni imamu. Wanahwihim, na mfano wa hao, fala yuqaddamuna, hawa hawatangulizi kwa ajili ya uimamu. Wa in quddimu, wakitangulizwa, fasalatuhum ay almaamumina sahiha, sala za maamuma ni sahihi. Wakitangulizwa hao watu ambao wana tabia sio nzuri, mzushi, fasik, dhahirul maasiya, wakiwa ni maimamu, fasalatu almamumina sahiha, sala za wale maamuma ni sahihi, lakini yeye bado ana madhambi ya yale maasi yake anayoyadhihirisha. Huyo mzushi bado ana madhambi ya uzushi wake, sala itakuwa sahihi ya maamuma, yeye pia itakuwa sahihi, lakini bado ana madhambi ya uzushi wake, kama alivyosema Muawiya au al-Hasan al-Basri, salli wa alayhi bid'atuhu. Alipoulizwa, je, waweza ukasali nyuma ya mubtadi? Salli wa alayhi bid'atuhu, wewe sali na ni juu yake huyo imamu madhambi ya uzushi wake. Kwa hiyo mubtadi si kwamba kusali nyuma yake sala haisihi, sala inasihi, lakini yule imamu ambaye ni mubtadi, ni fasik, huyu bado ana madhambi ya maasi yake hayo ya bid'a na ya ufasiki wake. Kosa la 38, allahnu fi qiraati alquran, ni kukosea katika kusoma Quran. Wa huwa minan naqsi dhahiri, hii ni katika naqsi iliyo dhahiri, upungufu wa dhahiri wa mtu. Wa haqqu alqurani an yutla saliman min allahn, haki ya Qurani ni kusomwa hali ya kusalimika na kukosea, ndio haki ya Qurani. Inatakiwa mtu akisoma Qurani aipe haki yake, fatha fatha, kasra kasra, lam lamma, sukun sukun. Sio mtu asome mahali pa fatha tie kasra, mahali pa dhamma fatha. Wa haqqu alqurani an yutla saliman min allahni, haki ya Qur'an ni kusomwa hali ya kusalimika na kukosea. Wayujahida almuslimu nafsahu ala tajwidi tilawatihi wa tahsinihi, Muislamu aifanyie jihadi nafsi yake kufanya vizuri kisomo chake, kusoma kwa tajwid na kufanya tahsin qira'atuhu. Qala ta'ala, warattilil qur'ana tartila. Rattilil qur'ana, isome kwa utulivu Qur'ani, kuisoma kwa utulivu Qur'ani kama maimamu wetu wanavyosomea, walillahi alhamdu, alhamdulillah. Maimamu wanasoma vizuri kwa tajwid na tahsinul qiraa. Tunasema zayyinul qur'ana biaswatikum fa inna as-sawta al-hasan yazidu al-qur'ana husna. Zayyinul qur'ana biaswatikum, ipambeni Qur'ani kwa sauti zenu, kwani ule uzuri unazidisha. Fa inna as-sawta al-hasan, sauti nzuri, yazidu al-qur'ana husna, inazidisha Qur'ani uzuri. Kwa hiyo mtu anatakiwa asome vizuri kwa tajwid na tahsinu as-saut. Waqala ta'ala, fa idha qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alaina bayana. Fa idha qara'nahu, tunapoisoma Qur'ani, fattabi' qur'ana, fuatisha kusoma kwake. Allah anamwambia mtume wake wakati anafundishwa na Jibril, fa idha qara'nahu fattabi' qur'ana, fuatisha kule kusoma kwake ili upate kusoma vizuri. Wa maana dhalika tilawatuhu kama yastahiqu, maana hiyo ni kuisoma Qur'ani kama inavyostahiki, min al-i'rab, i'rabu zile zake fatha, kasra, dhamma, watabyin, na kubainisha, watajannubi lahan, na kujiepusha na kukosea. Wa fi dhalika fadlun liman nyuma, wa fi dhalika qasdu, wa fi dhalika fadlun, na katika hayo kuna fadla liman khalusa qasduhu, kwa yule ambaye makusudio yake ni safi ya kusoma Qur'ani, kama rawat Aisha radhiyallahu anha, kama alivyopokea mama Aisha radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam almahiru bilquran ma'a safarati alkirami albarara, yule hodari wa kusoma Qur'an atakuwa pamoja na malaika watukufu wema kule peponi. Walladhi yaqra'u alqur'ana wa yatata'ta'u fihi wa huwa alayhi shaqun lahu ajran, na yule anayesoma Qur'ani na anakwama kwama akisoma, Anarudia rudia kwa sababu ni nzito kwake kusoma. Huyu lahu ajrani, ana thawabu mara mbili. Almahiru bilqurani maa safarati alkirami albara, yule mwenye hodari wa kusoma Qur'ani anaisoma kwa uzuri, huyu atakuwa pamoja na malaika watukufu wema huko peponi. Walladhi yaqra'u alquran, na yule anayesoma Qur'an, wayatatahtau fihi, anapata tabu na kurudia rudia na kukwamakwama, wa huwa alayhi shaqun, na Qur'ani kwake ni nzito, huyu lahu ajrani, ana malipo mara mbili, ajru alqiraa wa ajru almashaqqa, ana malipo ya kusoma na pia ana malipo ya ule uzito, bado hajaijua vizuri, ni nzito, lakini anasoma hivyo hivyo kwa kujifundisha, huyu ana thawabu mara mbili. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii inaonyesha kwamba ile mtu anayejifundisha Qur'ani na kwamba ni nzito hajaijua vizuri, huyu ana thawabu mara mbili. Kwa ina maana kwamba hana udhuru wa kutosoma, asome hivyo hivyo mpaka ajue, awe naye ni mahir kama hao wengine. Lakini kuacha kwamba anaona uzito, basi some tena, nitaswali hivyo hivyo basi. Uzito namna hii bana, mimi na shughuli zangu hizo, mimi nitaswali hivyo hivyo. Hakuna kuswali hivyo hivyo, lazima usome mpaka ujue. Yujahidu linsanu nafsahu, haifanyii jihadi nafsi yake mpaka ajue Qur'an. Tumezaliwa Waislamu, lillahi alhamdu, tulitakiwa tusome tangu watoto, tusome Qur'ani vizuri, tuijue sawa sawa, tuihifadhi. Lakini uzembe pengine umetokea, mtu hajasoma Qur'ani mpaka amekuwa mtu mzima, bado huyu ana wakati wa kujifundisha na kusoma. Madaris zipo walillahi alhamdu, walimu wapo wengi tu wa kumfundisha. Kwa mtu aifanyie jihadi nafsi yake, afundishwe Qur'ani, asome Qur'ani, aijue Qur'ani kama unzila.
39, kosa la 39, salatu ba'dhi rijali khalfa an-nisa fi al-haram al-makki, baadhi ya wanaume kusali nyuma ya wanawake katika al-haram al-makki kule Masjidi al-Haram Makka. Baadhi ya wanaume kusali nyuma ya wanawake, wote ni maamuma, si kwamba imamu ni mwanamke, lakini wanaume huwa wako nyuma ya safu za wanawake. Hii ni katika makosa ya baadhi ya watu. Au fi ghairi al-haram, au katika isiyokuwa haram. Baadhi ya misikiti wanawake wamewekewa nafasi upande wa kulia wa msikiti, kwa mfano kama upande huu au upande ule ni sehemu za wanawake. Hii ni katika makosa yanayofanyika kwa baadhi ya misikiti. Wanawake wanakuwa nyuma ya wanaume, hawawi upande wa kulia wala wa kushoto, kwa sababu wakiwa upande wa kulia ndio itabidi wanaume wengine wawe nyuma yao wale wanawake. Mfano mtu yuko safu ya mwisho, wanawake wako mbele hapa upande wa kulia, bado wanawake watakuwa wako mbele kuliko wanaume. Kwa hili ni kosa la baadhi ya watu kusali nyuma ya safu za wanawake. Qala wadhalika makruhun min makruhati salah, jambo hilo ni makruhu katika makruhu za sala. Lianna sunnata qadat bi anna sufufa an-nisai khalfa sufufi rijal, sunna imehukumu hivyo kwamba safu za wanawake ziwe nyuma ya safu za wanaume. Wa salatu ar-rajuli khalfa al-mar'a qad tudhhibu bi khushu'ihi wa tukhillu bi salatihi, sala ya mwanamume nyuma ya mwanamke huenda ikaondosha unyenyekevu wake mwanamume huyo na kuharibu sala yake. Lima yatakhallalu dhalika minan nadhari wa nahwihi, kwa yanayoingia kati katika kumwangalia yule mwanamke na mfano wake. Mwanamume akiwa nyuma ya mwanamke, lazima sheitani pale anamtia mawazo yule mwanamume kwa sababu ya kumwangalia mwanamke yule. Falladhi yanbaghi alla yasuffa rajulun khalfa an-nisa'i mutlaqan, linalotakikana ni kutopanga safu mwanamume nyuma ya wanawake kabisa, isiwe mwanamume yuko nyuma ya safu za wanawake. Wala karahata maa haja, hakuna makruhu pamoja na haja dharura, kafawati idin
Au jumaatin au jamaa, kama kufutu kwa Idi au aljumaa au jamaa. Ikiwa sasa jamaa inaendelea na hakuna sehemu nyingine isipokuwa wanawake wako mbele, kuna sehemu nyuma, hapo sasa ni dharura hiyo, mwanamume huyo akae hiyo nyuma ya wanawake. Mfano kule Haram watu ni wengi, wanawake wengine hawaendi sehemu zao, kila upande, yani kila watu wamewekewa nafasi zao upande fulani. Sasa kuna baadhi ya wanawake wanafanya mukhalafa, wanakwenda katika sehemu za wanaume. Hawa ndio wanaosababisha makosa haya yatokee. Sasa ikitokea kwamba tayari swala imekimiwa, swala inaendelea, hakuna katika sehemu za wanaume nafasi, lakini kuna nafasi nyuma ya wanawake, hapo ni dharura mtu apange safu nyuma ya wanawake asali, lakini vinginevyo ni makuruhu wanaume kuwa nyuma ya wanawake. Qala ta'ifatun min ahli alilmi yustathna alharamu almakki, imesema kundi la ahli alilmi hutolewa katika hukumu hii alharamu almakki, pale Masjid alharam. Wa bihi yaqulu Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullahu ta'ala. Pia kauli hiyo anaisema Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullah kwamba inatolewa ile alharam kutokana na dharura ya watu wengi na nafasi pengine ni kidogo za upande wa wanawake, hapo inabidi waingie katika upande wa wanaume. Kosa jingine la 40, qudumu nisai lilmasjidi wa hunna bizinati watib, wanawake kufika msikitini na huku wana mapambo na marashi. Qudumu nidai lilmasjid wa hunna bizinati watib, wanawake kufika msikitini na huku wana mapambo, wamejipamba, watibi na wana marashi. Wa hadha min almunkarati dhahira almushahada fi Ramadhana wa ghairihi, ni katika munkar, mambo mabaya yanayodhihiri yanayoonekana katika mwezi wa Ramadhani na usiokuwa mwezi wa Ramadhani. Wanawake kwenda misikitini pamoja na mapambo yao na marashi, harufu zile nzuri. Falmar'atu innama qadimat lilmasjid lisalah wa ibadati almaula la liidhari zina walmalabis. Mwanamke amefika pale msikitini kwa ajili ya sala na kwa ajili ya kumwabudu Allah, si kwa sababu ya kudhihirisha mapambo na mavazi mazuri. Falmar'atu innama qadimat lissalati wa ibadati almaula, mwanamke amefika pale msikitini kwa ajili ya kuswali na kumwabudu Allah, la liidhari zinati wal malabis, si kwa ajili ya kudhihirisha mapambo na mavazi mazuri. Wa innama wa rubbama nadharaha rijalun, huenda wakamwangalia mwanamke huyo wanaume, faathimat, akapata madhambi mwanamke huyo, fanaqasa laha thawabu bisababi amaliha, alafu thawabu zake zitapungua kwa sababu ya kitendo chake hicho cha kudhihirisha mapambo na kujitia marashi, harufu ile nzuri ikasikika kwa wanaume. Hapo moja kwa moja mwanamke yule anapata madhambi na thawabu za sala yake zinapungua, kwa sababu yeye mwenyewe ndiyo sababu ya madhambi hayo. Amejitia marashi, wanaume wamesikia harufu ile, kwa hiyo moja kwa moja mwanamke huyo atapata madhambi. Waqad qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ayyuma imra'atin asabat bakhuran fala tashhadanna ma'ana al-ishaa al-akhirah, mwanamke yeyote aliyejifukiza udi asishuhudie, asihudhurie pamoja na sisi sala ya Isha. Ayyuma imra'atin asabat bakhuran fala tashhadanna ma'ana al-ishaa al-akhirah, rawahu Muslim. Mwanamke yeyote aliyejifukiza udi asihudhurie pamoja na sisi sala ya Isha. Warawa Ahmad wa Abu Dauda bisnadin sahihin عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تمنعوا إماء الله مساجد الله وليخرجن تفلات. Msiwazuie hawa vijakazi wa Allah misikiti ya Allah, Wazuie wanawake hawa kwenda katika misikiti ya Allah, waliyakhrujna tafilat, lakini watoke hali ya kutojipamba. Waliyakhrujna tafilatin, na watoke hali ya kutojipamba. Ikiwa mtawaruhusu waende misikitini, basi watoke bila kujipamba, wavae tu nguo zao za kawaida, nguo za kupikia jikoni ndio wakaswali nazo, lakini wasiende katika sala na nguo nzuri zile na marashi na nini. Qala wa maana tafilatin ghaira mutazayinatin wala mutatayibat, watoke bila kujipamba wala kujitia marashi. Hii yote ni kuwaheshimu na kuwalinda wanawake wasipate madhambi. Hiyo kuzuiwa hivyo wanawake wanalindwa wao wasipate madhambi, kwa sababu mwanamke akitoka hivyo na marashi na kujipamba, moja kwa moja mwanamke huyo ana madhambi na shaitani anamwandama mwanamke huyo mpaka arudi nyumbani. Kwa hiyo kutoka mwanamke bila kujipamba na bila marashi, hiyo yote ni Uislamu kumlinda mwanamke asije akapata madhambi, asije akapata tashwishi za mashetani. Sababu imekuja hadithi mwanamke anapotoka ashrafaha shaitan, shaitani anamfuatia fuatia mwanamke yule kwa ajili ya kumtia tashwishi zile za machafu. Kwa hiyo hiyo kuzuiwa hivyo wanawake si kwamba wananyanyaswa, hii ni kuwalinda wao wanawake wasije wakapata madhambi na tashwishi hasa hizo za sheitani. Ala wallahu.